Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya pili kwenye Dira ya Wiki, ambapo huwa kila siku ya Ijumaa tunakuwa na hoja ambazo tunazozijadili hapa ili katika hali ya kusaidiana na kufunguana mawazo zaidi kuhusiana na mada mbalimbali ambazo zinazotokea, na huwa tunapata wageni, na nitasema wageni wangu leo wamewasili wote, mmoja ndo anaanza kuingia kwenye studio, lakini vile vile mjadala tutauanza hii leo. Labda kukuarifu tu mjadala wetu siku hii ya leo tunaangazia hii kura ya maamuzi. Hili ndilo gumzo la wiki ambalo limekuwa likitanda sana miongoni mwa vinywa vya Wakenya, miongoni mwa vinywa pia vya viongozi ambao tulionao. Wengi wakisema kwamba kuna haja ya kufanya marekebisho katika katiba tulionayo ili kuruhusu yani ile kujumuishwa kwa hoja mbalimbali za Wakenya. Tunaangalia hii fikra pia kwa upande mwingine kuangalia, je, ni hoja za Wakenya ama hoja za watu tu binafsi ambao ni viongozi. Vile vile tutaweza kusikia hisia zako mtazamaji kupitia mtandao wa kijamii hapa leo. Tulikuwa pia tunakuuliza wewe kuhusiana na swala hili. Je, unadhani ile hali ya mabadiliko haya itakuwa ni hali ambayo italeta afueni katika taifa ambalo tunaloishi kwa sasa? Kupitia mtandao wa Twitter pale bila shaka kuna swali limewekwa na ningependa sana upate kutoa hisia zako kabla tujaendelea hapa, ili labda tu nikusomee kidogo tu swali lenyewe. Je, unadhani kuna haja ya kura ya maamuzi ili kuibadilisha katiba? Je, unadhani kuna haja ya kura ya maamuzi ili kuibadilisha katiba, hasa baada ya kukuelezea baadhi ya sababu ambazo zimeleta ni ile kujumuishwa kwa fikra mbalimbali katika uongozi wa taifa na vile vile usimamizi wa serikali tulizo nazo. Wageni wangu wataingia kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza wacha nimkaribishe mbunge kutoka eneo bunge la Belgut ambaye ni kwa mara yake ya kwanza, Nicholas Koech. Karibu sana.
Nelson.
Karibu sana Nelson Koech, kumradhi. Karibu sana katika studio zetu. Kwanza kabisa kongole kwa kupata fursa ya kuja kuwahudumia Wakenya kutoka sehemu ile ya Belgut, bila shaka katika kaunti ya Kericho pale. Nadhani kuna haja kwamba tufanye mabadiliko ya katiba ambayo tulionayo ambayo tulianza kuitumia mwaka 2010.
Asante sana Ali Manzu, na umeniuliza swali safi. Nataka nikuambie hivi. Sisi kama taifa tumetoka katika uchaguzi ambayo iligharimu taifa hili pesa nyingi. Tunajua vizuri sana kwamba mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mara mbili.
Ndio, ndio.
Na tulikuwa na siasa, tulichapa siasa mwaka mzima bila kufanyia chochote mwananchi.
Tuseme mwaka mzima kuanzia Januari. Aha.
Sisi, na siongei hoja hizi nazotoa ni zangu, si za Jubilee. Sisi, mimi kama mbunge wa Jubilee, sifikirii kwamba ni wakati saa hizi inafaa kubadilisha katiba. Na sio kusema kwamba hatuna tetezi na vipengee katika katiba hii yenye tuko nayo sasa. Tuko na tetezi zaidi. Naibu wa rais mwenyewe alikuwa yeye mwenyewe alikuwa mstari wa mbele kuipinga katiba tulio nayo sasa.
Nakumbuka wakati katiba ikitengenezwa alikuwa katika ule mrengo wa no.
Yes. Sasa sisi wenyewe tuseme tukatai, lakini tunasema sasa hivi ni saa ya kumfanyia raia kazi ile anahitaji.
Aha.
Hii katiba tunayosema hivi sasa ni nini imesaidia raia wa kawaida? Kama ni kuongelea katiba ambayo itabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, hiyo tunaweza ongelea. Kupea watu kama ni nyongeza ya mshahara, kama ni kudevolve pesa ziende mashinani ili watu wapate faida, hiyo ni sawa sawa. Lakini tunasema si wakati sasa, tukae chini kama taifa, watu wahudumiwe na viongozi wao na tusonge mbele namna hiyo.
Ulitaja kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto alikuwa mstari wa mbele wakati ule akiongoza kundi la No katika kupinga katiba hii ambayo imeingia sasa na inafanya kazi, lakini kwa upande mwingine pia umesema kwamba ndio kuna matatizo katika baadhi ya katiba. Kwa nini isifanyiwe basi mabadiliko
Tunasema si wakati sasa. Wewe lakini Ale Manzo, tuseme tu kweli.
ili kuleta uongozi bora?
Wewe tunapoongea hivi sasa, umesoma tu habari saa hizi ya janga mbaya ambalo lilitokea jana kule Solai.
Ndio.
Tuko na janga hili la mafuriko inaendelea katika taifa nzima. Tuko na njaa, tunaongelea maneno ya bei ya mbolea, tunaongelea maneno ya stima iwekwe kwa manyumba ya watu ambao hawajaweza kufikiwa na stima. Tunaongea maneno mingi ya kuiendeleza taifa. Tunauliza sasa ni wakati mgani, Ali, ambayo taifa hili litaketi chini na tuendelee kuwafanyia raia kazi ambayo tunawaahidi kama viongozi.
Ndio.
Naona ni ulaghai kwa upande wa wale ambao wanasema tuanzie saa hii na tuendelee Na kubadilisha katiba.
Aha. Lakini kuna hizi fikra zimetolewa Mheshimiwa Koech kwamba kuna matatizo, kwa mfano hakujajumuishwa baadhi ya fikra za Wakenya. Kuna fikra zimetoka kutoka kwa viongozi kama kiongozi wa NASA ambaye ni Mheshimiwa Raila Odinga, fikra kama zile za kuongeza kama serikali ya tatu pale katikati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, mnazichukulia vipi wewe mwenyewe binafsi kwanza?
Mimi nataka nikuambie ukweli, wale ambao wako mbele kusema wanataka hii katiba ibadilishwe sasa, nataka nikuambie sio maneno ya mwananchi, ni wao wenyewe kujipea mamlaka. Hiyo ni kupea watu wachache nafasi katika serikali. Wale unaona mtu akisema ati kwa sababu unapoteza kura kila wakati, kuna watu ambao ni wajanja, wameona hii mpango ya kupiga kura na tunapoteza si nzuri. Wacha pia wale ambao wameanguka kidogo wawekwe katika sijui deputy president, tukue na vitu mbili, tukue na prime minister, tukue na three tier.
Ndio.
Hiyo ni kusema nini? Ukisema three tier devolution, saa hizi county government iko na shida, iko na shida ya madeni ambao wanakandarasi hawajalipwa pesa mpaka sasa hivi. Watu wanalia maneno ya mabarabara, watu wanalia wa governors wengine wanafuja pesa za umma. Hiyo ndio mambo ambayo tunafaa kuangalia. Sasa kusema tena ukuje uongeze ati nafasi zingine tatu za region, hiyo ni kuongezea mamlaka na kuweka mzigo kwa huyo mwananchi. Kusema kweli, punda amechoka. Ni wakati sasa tukataa hiyo maneno ya kuongeza manafasi kwa matajiri na tufocus hapo katika hii katiba ambayo Ali, wacha nikuulize tu. Katika hii katiba na hii watu wote wanazunguka wakisema tubadilishe katiba, niambie ni kipenge gani wanataka kubadilisha ambayo itanufaa kijana katika taifa hili apate kazi, aongezewe mshahara? Ni kipenge gani ambao wanataka kuibadilisha ili ibadilishe uchumi ya taifa kwa ujumla, lakini sio kuongeza nafasi za watu wachache katika taifa? Hiyo ndio mimi nasema.
Kwa hiyo ni nimekuelezea tu ni hoja moja kwamba kuleta nafasi nyingine ya uongozi katikati ya serikali ya kaunti na serikali ya taifa. Kuna hii hoja ya kupunguza nafasi za wabunge walioko katika bunge la leo, mnaichukulia kwa uzito gani wewe kama mbunge?
Chochote ambacho kitafanywa kupunguza gharama, wage bill ya taifa, mimi niko nyuma yake.
Hata kama inamaanisha kulitoa lile eneo bunge la Belgut na kuliunganisha na eneo jingine?
Nimesema si lazima eneo bunge la Belgut. Nimesema na sijui kwa nini tukiongea maneno ya kukata wage bill huwa sana mwelekeo unawekwa katika bunge,
Ni mfano tu mheshimiwa. Ndio. Maanake mabunge yetu haya yana nafasi nyingi ambazo wengi wanasema.
lakini wao wenyewe hawasemi hata tubadilishe, tupunguze. In fact, ule ambaye anasema tupunguze wabunge tulio nao sasa hivi ni Ekuru Aukot wa Third Way Alliance. Hao wengine ambao wanasema tubadilishe katiba hawajaongelelea haya. Wao wanasema hapana, tuendelee tu na hiyo namba ambayo tuko nayo wabunge, lakini tuweke nafasi ya prime minister, tuweke nafasi ya president, executive prime minister, tuweke nafasi ya president na wale madeputies wake wawili, na tuweke wengine katika regions. Hiyo ndio swala ambalo mimi ninaona sasa wamepewa kipaumbele katika
Kwa hiyo ni gharama, kwa mfano masuala mengine ya uongozi,
gharama zaidi, gharama zaidi
wewe mwenyewe unaonaje gharama ambayo iliyoko saizi katika kuhudumia viongozi?
ni kubwa sana, ni kubwa sana.
Kuna haja ya kuondoa baadhi?
Iko haja ya kuondoa viongozi, baadhi ya viongozi. Tumefanya, sijui kwa Kiswahili unahitaji, lakini duplication ya kazi zingine. Kenya ni nchi moja katika dunia nzima ambayo iko overrepresented.
Aha. Aha.
Itabidi tukae chini tuone ni viti gani ambavyo hatuvihitaji hivi sasa. Hiyo nasikizana, lakini nasema hivi, Ali Manzu, si wakati saa hizi wa kubadilisha katiba.
Aha. Ndio. Naam.
Si wakati saa ya kubadilisha katiba. Tuko na shida nyingi sana katika taifa hili letu. Lazima tukae chini, raia nao washughulikiwe nafasi hii. Na ajenda ya taifa hili haitakuwa inakuwa inasetiwa na wanasiasa.
Mojawapo ya ajenda, unapotaja ajenda, acha nizungumzie hivi. Mojawapo ya ajenda ambayo inayosukumwa hivi sasa ni ile ajenda ya uwiano. Unakuta kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga walikutana wakamkiana na wamekuja na hoja kadhaa ambazo wanasema lazima zipewe msukumo, wakizitaja kuwa ni zile hoja za taifa. Hii hatua kwanza ya wao kuja pamoja kushirikiana, na unakuta ile kuamkiana leo viongozi kutoka wafanyabiashara hapa jijini Nairobi na kutoka sehemu ya Gema walikutana vile vile wakisema kwamba tunasukuma hizi ajenda mpaka mashinani. Unachukuliaje hii hatua ya wao kuja pamoja saizi na kukaa chini na kusukuma ajenda kama hizo?
Uwiano tunaipongeza.
Na tunaipongeza kwa sababu taifa limetulia, lakini pia lazima taifa lijue kwamba hiyo taifa kutulia, wale ambao walisalimiana ni viongozi wa siasa ambao walianza huu tension ambayo tulikuwa nayo katika nchi. Kama taifa hivi sasa, Ale Manzo, nataka nikwambie sisi wote tunaishi kwa amani, hatuna maneno yoyote, sisi tunaishi kama ndugu na dada. Lakini wakati wa uchaguzi unapokaribia ndipo tunaona maneno ya vita na drums za vita na watu kuvuta pande yao kusema mimi ni kabila hii, wewe ni kabila hii.
Ndio.
Ni wakati wa siasa. Viongozi wao ilibidi wakuje kwa sababu Raila mwenyewe ndiye alianzisha.
Aha.
Kiongozi wa NASA mwenyewe ndiye alianzisha maneno hii mpaka tukaenda uchaguzi mara ya pili, akasusia uchaguzi, tukasonga mbele. Ilibidi yeye mwenyewe akuje aambie timu yake tukae chini na tukae kama taifa na tuendelee mbele. Naunga mkono hiyo kamiti ya maridhiano na tutaendelea hivyo hivyo.
Aha. Kumbuka kamiti yenyewe pia mojawapo hoja ni mabadiliko haya ambayo unayapinga ya katiba, mheshimiwa.
Katiba nimesema tunakubali kamiti ya uwiano, ajenda namba ya kwanza ni taifa lirudi pamoja, lirudiane. Tuone ni nini tutafanya ili kama taifa tukisonga uchaguzi wa 2022 kusiwe na mgogoro kama ule tulikuwa nao katika mwaka wa 2017.
Aha. Ni Nelson Koech huyo mbunge kutoka eneo bunge la Belgut, kaunti ya Kericho, ambaye tuko naye hivi sasa. Tunapumua kidogo, lakini tutakaporejea pia tutakuwa na sauti yake ambaye ni mbunge kutoka maeneo ya Shinyalu kule, Justus Kizito, ambaye tayari amewasili studio. Tutaweza kusikia hisia zao upande wa ODM, pia upande wa upinzani ina mikakati gani? Je, inaridhia kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko ambayo yanahitajika katika katiba? Kando na kusoma pia baadhi ya hisia zako Mkenya, ili tuendeleze mjadala huu, endelea kuwa nasi.